Ziara yetu imekuwa na mafanikio makubwa, malengo yetu yote yamefanikiwa, na tuwashukuru wenyeji wote katika nafasi mbalimbali za uongozi kwa ushirikiano mkubwa mtupa kuhakikisha kwamba ziara yetu inakuwa ya manufaa. Tumepata taarifa na tumeona kwamba sasa manispaa ya Temeke imehama kwa sehemu kutoka kwenye kutoa fedha taslimu na kwenda kutoa vifaa, vyombo au mitambo, jambo ambalo linafanya vikundi vyetu viwe endelevu na kwa sababu hiyo pia vinatengeneza ajira. Jambo hili limewezekana kwa sababu pia sheria imeboreshwa na imeweka mazingira hayo. Tulisikia na tuliona kwenye vyombo vya habari, sasa hivi tumeona wenyewe, tumeona magari yamenunuliwa, tumeona mitambo inafanya kazi, tumeona mashine zinafanya kazi, na kwa jambo hili tunasema hongereni sana. Baada kwa tuliona na tulisikia, tulitaka kujua mchakato hasa mnafanyafanyaje kuhakikisha kwamba vikundi vinaweza vikawa comfortable kwa kupewa vifaa na bado ile mikataba ikaweza ku accommodate vifaa na zile gharama zingine za uendeshaji. Kama tulivyoona, kulikuwa na masuala ya bima, kulikuwa na masuala ya leseni za biashara, na tumeona kwamba kumbe mikataba ile ambayo mna sign pamoja na wale wana vikundi ime make sure ina cover hizo gharama zote za uendeshaji, jambo ambalo linasumbua kwenye vikundi, mpaka gharama za upangishaji mnawapa watu advance ya kodi ya miezi 6. Jambo hili tumelipenda na tumeshuhudia kule kwenye vikundi vile vinatengeneza viatu, tumeona hivyo kwenye jengo hili la wanashona mashati, tumeambiwa hivyo. Kwa kweli hongereni sana, hili ni jambo kubwa na ni jambo la kuigwa, na sisi tunachukua tutakwenda kujifunza kule.
Tushukuru sana kwa vile malengo ya ziara yetu yametimia kama ambavyo wenzetu wamesema. Tumejifunza mengi, wameyazungumzia kwa undani wake. Kwa hiyo sisi kwenye ngazi ya mkoa kimsingi tunachukua yote ambayo tumeyaona, kama ambavyo na mkurugenzi amezungumza hapa, tutayaweka vizuri na kwenda kushare na wenzetu. Hiki ambacho nyinyi mnakifanya hapa ni jambo zuri sana na ni jambo la kupongezwa na ni jambo la kuigwa. Ndio maana tunaona wengi wanatoka maeneo mengi kuja kujifunza hapa. Nimeshangaa hapa mkurugenzi ananong'oneza, anasema wanakuja Ilala, halafu wanakuja tena na wapi? Sijui ni Ubungo, sijui Kigamboni. Ya, nilidhani labda hii sisi wa mbali ndio tunakuja, lakini kama na hapa hapa nao wanakuja, inaonyesha kuna uniqueness fulani ndani yenu katika utendaji wenu. Kwa hiyo niwapongeze sana Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi na timu yote.
Mi kwa jina naitwa Johari Mohamed Hassani, natokea mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Ni mwanakikundi wa Beji Women Group kutoka katika halmashauri ya mji Kasulu. Tumekuja Dar es Salaam katika manispaa ya Temeke, wanakikundi kuja kujifunza wana vikundi wenzetu wanafanya nini. Toka tumekuja leo tuna siku ya tatu, lakini katika siku tatu hizi tumejifunza mambo mengi. Cha kwanza, tumetembelea katika mradi wa manispaa ya Temeke ambao ulikuwa ni mradi wa kazi ya usafi ambao unamilikiwa na wanawake ambao ni wamama. Lakini tumetoka hapo tumeenda kutembelea mradi wa kikundi tena cha wanawake ambayo kinajishughulisha na cherehani ambazo ni za kisasa, sio kama cherehani ambayo sisi tumezoea za butterfly unashona kwa kutumia nguvu, lakini hizi ni za kisasa ambazo kwa muda mfupi wanashona uniform nyingi. Kwa muda mfupi nimeshuhudia mtu ambaye ni fundi cherehani anaweza kubandika vifungu vya kwenye shati kwa siku moja, hata kama ni shati zaidi ya 200. Kwa kweli nimefaidika sana kuja kuona hali kama hiyo. Pia nimeenda kutembelea mradi wa wakina mama ulioko pembeni kidogo mwa Temeke, ambao ni mradi wa karanga. Hizi karanga ambazo tunasema ni za kuunga kwenye mboga, au wenzetu Waingereza wanasema peanut butter zile. Zile karanga tunaposindika sisi kule kwetu Kigoma tulivyozoea ni tofauti na huku kupitia ule mradi. Ule mradi ni wa kisasa, lakini pia kwa muda mfupi tumeona wanatengeneza karanga nyingi sana kwa muda mfupi. Pia na wana vifaa vyote vya kupaki na kila kitu. Kiukweli mimi nilichojifunza na nilichofurahi zaidi kuona hii miradi, ambayo tunasaidiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Joseph Magufuli, kupitia ofisi zake za manispaa, hususan maendeleo ya jamii. Kwa kweli maendeleo ya jamii niliojifunza hapa Temeke, wanafanya kitu kizuri ambacho sisi kwetu tulikuwa hatujawahi ona. Sisi kwetu tumezoea labda wanatoa tu pesa ya kuwakopa sisi wakina mama kama vikundi, lakini kumbe huku wao wanachokifanya wanawakopesha vifaa. Halmashauri hii ya manispaa inanunua vifaa, inawakabidhi hawa mama, lakini unakuta ule mkopo wanawapa muda mrefu, kwa muda wa miaka 3, kila mwaka kulingana na hesabu zao walizokuwa wamekubaliana nao wanalipa. Lakini pia hao hao halmashauri ya mji inawalipia mpaka eneo kwa muda wa miezi 6, ambacho hicho kitu nilikuwa sijaona. Lakini pia inawapa na baadhi ya fedha za kununua vile vitendea kazi ambazo vitachakata katika ule mradi ambao wanaendelea nao. Lakini kubwa zaidi ambayo nimeliona leo au hizi siku tatu zote toka tumefika, hii halmashauri ya Temeke, yaani nilikuwa sijawahi ona kabisa, kupitia mkurugenzi DC na hawa watendaji wao wa chini yao, kiukweli wana upendo mkubwa sana. Na nilichokiona mimi, kumbe hawa viongozi wao wanapokuwa na upendo na kuelewana, hata hawa wa chini yao hawawezi kufeli. Niombe au nishauri pia hata halmashauri zetu na zingine zilizoko nje ya hapa Temeke waje kujifunza hapa Temeke, hii manispaa ya Temeke, kupitia hii miradi, lakini kupitia hata hawa viongozi jinsi walivyo na upendo. Hata wewe mgeni umekaa siku 3, lakini huoni kama umekaa siku 3. Unaona kama vile labda wewe umekaa tu siku moja. Kwa kweli tunashukuru sana hii serikali na kushukuru sana hii manispaa. Tumepewa mpaka zawadi, mtu unaishi huna tabu. Kwa kweli mimi kwa kusema hayo tu, mimi naomba nishukuru sana, asanteni.